Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. ماليزيا ولله الحمد والمنة الرسالة الأولى، رسالة ya kwanza، المسائل الأربعة التي تضمنتها سورة العصر. Na tulitangulia kutaja kuwa risala ya usul athalatha imetanguliwa kabla yake na risala nyingine kama utangulizi kabla ya kufikia kwenye usul athalatha. Kwa leo biidhnillah taala tutaanza ar-risalatu athaniya, risala ya pili, thalathu masail yajibu ala almuslimi ta'allumuha wal 'amalu biha, masala matatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza na kuyafanyia amali. Qala rahimahullah ta'ala: i'lam rahimakallah أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. قوله اعلم، هذه الكلمة قلنا فيما سبق إنها كلمة يؤتى بها للاهتمام بما بعدها، ومعناها تعلم وافهم وتيقن. كلمة اعلم، sema hii kalima tukitaja katika yale yaliyotangulia huko nyuma kuwa ni kalima inayoletwa katika kuonyesha kuwa yule msikilizaji atakikana awe na ihtimam na kile kitakachokuja baada ya hili neno i'lam. Maana yake jifunze, fahamu, kuwa na yaqini juu ya hayo utakayoambiwa. Rahimakallah. Qawluhu rahimakallah hadha du'aun laka birrahma, hii ni dua mwandishi akuombea wewe rahma. وهذا أيضا كما سبق في أن المعلم ينبغي أن يتلطف مع المتعلم. Na hili pia kama tulivyotangulia kutaja ni kuwa mwalimu yampasa awe mpole na wale wanaotafuta ilmu chini yake. Na hili tumelizungumza pia katika kikao au vikao vya akhlaq hamalat alquran, kuwa yatakikana mwalimu awe mpole na wale wanaosoma chini yake, wa an yad'u lahu wa yuraghibahu, na amuombee dua na kumpendezea ilmu,
Fa inna hadha min a'zami wasail at-ta'lim, kufanya hivi ni miongoni mwa njia adhimu sana za kufundisha watu. Wala yanbaghi lahu an yuqabila almuta'allima bilqaswati washiddati walghilza lianna hadha yunaffiru 'anil ilmi. Wala haimpasi mwalimu amkabili mwanafunzi kwa ususuavu na kwa kutumia ugumu na maneno makali, akawa mkali kwa yule mwanafunzi mpaka mwanafunzi akaa hana raha chini ya yule mwalimu. Na ndio ukaona akipata nafasi kwenda mahali pengine atakwenda, hatobakia sehemu kama ile, kwa sababu ya uslub anaotumia yule mwalimu. Hana rahma na wale wanaotafuta ilmu chini yake. Lianna hadha yunaffiru anil ilm, ili jambo la fukuza watu kutoka katika ilmu, ili jambo la fukuza watu. Thumma hadha aidan yadullu ala an-nushi min ash-shaykh rahimahullah wa annahu yuridu an-nasihata wal-manfa'ata wat-tawjih as-sadid. Kisha pia hili neno latuonyesha kuwa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala alikuwa akiwapendea kheri Waislamu, kwa sababu kwa maneno yake haya aonesha kuwa amtakia yule anayesoma hiki alichokiandika manufaa, na amtakia usawa, awe katika mstari wa sawa. I'lam rahimakallah, kinyume na wanavyochora sura yake ahlul bid'ah, kuonyesha ni kama mtu alikuwa katili, wasema aliua watu, alikuwa akiwanyoa watu vipara, wasema hivyo, alikuwa akinyoa watu vipara, sijui alikuwa kinyozi. Almuhim wao alikuwa akiiba, wasema hivyo, alikuwa mwizi. Subhanallah, Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi wakimzungumza mzungumza hivyo, alikuwa mwizi, alikuwa akinyoa watu vipara. Mmoja namsikia zungumza hivyo, alikuwa akiua watu, alikuwa akifanya kadha. Kisha tukisoma vitabu vyake tuone i'lam rahimakallah, kinyume kabisa na mnavyosema na uongo mnaompa, wala hayumo kabisa katika hayo, rahmatullah alayhi. Wa qawluhu annahu yajibu, الوجوب معروف عند الأصوليين، والواجب هو الشيء الذي لا بد منه. Wajibu ni jambo ambalo linajulikana kwa wanavyuoni wa usul fiqh. Wajib ni jambo ambalo hakuna budi, lazima ulitekeleze. وقد عرفه الأصوليون بأنه ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Wanavyuoni wa usul wakieleza maana ya wajib wasema ni kile ambacho hulipwa malipo mazuri, thawabu, yule mwenye kukifanya, na atapata adhabu na mateso yule anayekiwacha. Maana lazima ukifanya utalipwa thawabu, ukiwacha utaadhibiwa kwa kuwacha. Wa aslu alwujubi fi al-lughati ath-thubut wal-istiqrar. Asli ya wujub katika lugha ni kuthubutu. Jambo likishathubutu lile basi ndio wujub. Yuqalu wajaba kadha ay thabata wastaqarra, maana yake mmoja istaqarra wa thabata, jambo ambalo tayari limethubutu. Qala ta'ala fil budn, Allah akizungumzia wale wanyama wanaochinjwa katika ibada ya haji, fa idha wajabat junubuha ay saqatat ala al-ardi wastaqarrat maytatan ba'da tadhkiyatiha, yani wakianguka katika ardhi wale wanyama ikawa kumehakikishwa kuwa wamekufa baada ya kuchinjwa. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, sasa nendeni mkawale. Faqawluhu yajibu يدل على أن الأمر ليس من باب الاستحباب، من شاء فعل ومن شاء ترك، بل الأمر من باب الإلزام من الله سبحانه وتعالى، ليس هذا الإيجاب من قبل الشيخ. أسمى hili neno yajibu laonyesha kuwa hili jambo sio katika mlango wa yale yaliyopendekezwa, anayetaka atafanya na asiyetaka atawacha, la, bali ni katika mlango wa vile alivyovilazimisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Waislamu. Na ulazima huu hakuwajibisha Sheikh al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, wa inma huwa min qibali Allah azza wa jalla فيما أنزل في الكتاب والسنة من إلزام العباد بهذه المسائل. Wajibu huu aliyewajibisha ni Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni wahi, katika yale aliyowalazimisha waja wake kuyatekeleza katika haya mambo tutakayoyataja. وقوله يجب على كل مسلم ومسلمة، أي يجب على كل ذكر وأنثى من المسلمين سواء كانوا أحرارا أو عبيدا أو ذكورا أو إناثا. أسمى ni wajib kwa waume na wake katika Waislamu, iwe sawa wako huru au ni watumwa, ni waume au ni wake. Lianna almar'ata tushariku ar-rajula fi kathirin min alwajibat illa ma khassahu ad-dalil birrijal fa innahu yakhtassu bihim. Sheikh Al-Fawzan hapa ataja qaida muhimu sana, asema kwa sababu mwanamke ashirikiana na mwanamume katika mambo mingi ambayo ni ya wajibu, isipokuwa yale ambayo dalili imeyahusisha kwa waume peke yao, basi hapa itakuwa hili jambo la wahusu wanaume. Kwa mfano, suala la uwajibu wa kuswali swala kwa jamaa msikitini, hili sheria imewajibisha kwa waume pasi na wanawake. Wanawake sio wajibu kwa wao kuswali jamaa, lakini kwa wanaume ni wajibu kwa wao kuswali jamaa. Kwa hiyo kama hili tuona kuwa sheria imetofautisha baina ya mke na mume. Kadhalika salatul jumua, salatul jumua ni wajibu kwa nani? Kwa wanaume, lakini kwa wanawake sio wajibu, bimaana wataswali ya dhuhuri majumbani na hawapati dhambi katika hilo. Kwa kilicho wajibu ni kuwa aswali salatu dhuhur. Ikiwa atakuja kuswali Ijumaa la bas, lakini sio wajibu kwake yeye. Lakini kwa wanaume ni wajibu. Katika hili pia sheria ikatofautisha. Lakini yaliyobakia yale ambayo hayakuhusishwa, kuna mengi ambayo ni hasa kwa wanaume ambao wamebainishwa katika dalili za Qur'an na Sunna. Kuna yale ambayo hayakuhusishwa kwa wanaume itabakia kuwa ni wajibu kwa wanaume na nani? Na wanawake, kwa waume na wake. Na huwezi kutofautisha mpaka ije nini? Ije dalili katika Qur'an au Sunna inayotofautisha baina ya kile ambacho ni hasa kwa wanaume pasi na wanawake. Lakini asl ni kuwa chochote ambacho chawajibishwa basi ni kwa wote wawili, waume na wake. قال مثل وجوب صلاة الجماعة في المساجد وصلاة الجمعة، نيت متاج السيف فنواك، ومثل زيارة القبور فإنها خاصة بالرجال، كذلك زيارة مكبور خاصة ونومه، ومثل الجهاد في سبيل الله فإنه خاص بالرجال، كذلك جهاد في سبيل الله ni khasa kwa wanaume pasi na wanawake. Wanawake hawapigani, wanaume ndio wanaoingia katika jihad fi sabilillah. قال فما دل الدليل على اختصاصه بالرجال فإنه يختص بهم. Ikija dalili ya kuhusisha jambo lolote lile kwa wanaume litakuwa ni hasa kwa wanaume. Wa illa fa inna al-asla anna ar-rijala wan-nisaa sawa fi al-wajibat wa tajannubu al-muharramat wa sa'ir at-takalif. La si hivyo, Asli ni kuwa wanaume na wake ni sawa katika yale ambayo ni wajibu na kujiepusha na yale ambayo yameharamishwa na yaliyobakia katika yale ambayo ni katika takalifu walizolazimishwa kuzifanya Waislamu. ومن ذلك أن تعلم العلم واجب على الرجال والنساء. Na katika hayo ni ilmu, kujifunza ilmu ya kisheria ni wajibu kwa waume na wake. Na hapa kuna upungufu mkubwa sana, hasa katika mujtamaa tunaoishi, katika upande wa kuwafundisha wanawake ilmu ya kisheria. Wallahi kuna upungufu mkubwa sana, na ndio maana utaona mara nyingi katika mambo ya bid'a sana akina mama waingia, sababu hawana ilmu katika hayo, na hakuna wanaowafikia akina mama isipokuwa pengine labda mmoja katika wao ambaye ni katika watu wa bid'a. Sasa mara nyingi akina mama dini yao mi huita rawahu jirani. Unajua dini ya rawahu jirani? Si rawahu al-Bukhari wa Muslim wala Abu Daud, rawahu jirani. Mimi nasikia, wamsikia hivyo. Nasikia kuna mmoja anatuambia nani? Hakuna qala Allah qala Rasul. Mimi nasikia, yani dini ni hivyo tu. Alafu wale wanaowafikia kina mama utaona kubwa lao wajua kuwachezea kina mama. Kina mama maskini wakisikia visa ufurahika. Sasa wakienda wajamaa watolea visa, wakasikitika, kulitoa visa kisa mtu na mamake akamtesa mamake, kisha yeye pia akateswa na mtoto wake, akapandishwa balkoni akatupwa yeye pia kama alivyomtupa babake, sijui wapi wapi anatokea mabalkoni tuyaona anatokea juzi juzi tu hapo. Inatokea wapi? Hakuna popote. Ama palikuwa na mfalme ana kijiji chake kizuri, na raia wake wazuri, kisha akasema yule mfalme, mambo ya kipuzipuzi haya ndio utayasikia zungumzo maskini kwa kina mama. Na wakifunguliwa darasa, alhamdulillah ziko durus za salafiyin kama pale Polytechnic kusomeshwa min warai hijab, na pazia wasomeshwa. Kuna wengine huja akisikia ile darasa ni darasa asomeshwa kama lugha, kama asomeshwa hadithi, kama asomeshwa darasa gani, hata visa haina, ashazoeshwa. Yani ule upuzi ule ndio yuona ni elimu. Sasa akija kwenye elimu aona elimu kavukavu. Elimu asomeshwa Qur'ani tafsiri, elimu asomeshwa hadithi za Mtume sallam, elimu asomeshwa pengine lugha, elimu pengine asomeshwa Qur'ani. Sasa wengine wana elimu gani kavukavu tu, hakuna visa, hakuna kutekesha tekesha kidogo hivi. Wajua bana, mara huyo yukimbia. Hawajazoea wengine. Kwa nini wamezoeshwa nini? Wamezoeshwa ule upuzi ule wa kueleza visa ambavyo havina msingi, ndio ilmu. Kwa huu upungufu uko mkubwa sana. Kuna haja kubwa sana ya kufikiwa akina mama wakapewa ilmu sahihi, kwa sababu wafanya mambo ya uzushi wengi kwa kutojua, hawajui mengi ya uzushi wafanya. Yani ajabu, subhanallah. Ukitaja yale ambayo yafanyika katika majumba, ukielezewa wewe mwenyewe utashika kichwa. Angalia mfano mzuri tu, mwanamke akifiwa na mumewe kwa mfano, subhanallah, yule mwanamke atajiliwa na akina mama wanaomtembelea, kila mmoja ana ahkam zake zinazofungamana na eda. Wajua haifai kujiangalia kwenye kioo, kwa vioo vyote vyafunikwa leso mwanzo. Wajua haifai kuoga kwa siku sijui ngapi, kwa mwanamke nuka, lakini akaa vile vile naambiwa haifai. Wajua haifai hiki na hiki, mpaka mwisho mwanamke huona la, hii eda si afadhali ingekufa mimi mwanzo, mbona dhiki hivi? Wallahi watiwa dhiki kweli kweli. Kumbe sheria sahali kabisa. Yaani ukija ukisoma sasa kuwa kumbe yanayotakikana katika eda ni 1, 2, 3, labda vitu vitano tu, hata vifiki 10 pengine, ambavyo kila binadamu aweza kufanya sahali tu, kiasi cha kuwa sheria mpaka inampa mwanamke ikiwa kumetokea dharura Kumetokea dharura, ni mgonjwa, aweza kwenda hospitali akarudi, na yuko kwenye eda yake. Pengine hakuna mtu wa kumtumikia, akaye afe na ndaa, yuwaweza kwenda sokoni akanunua vitu vyake akarudi, ikiwa hakuna mtu kabisa aweza kumfanyia shughuli, wala sheria haikumfunga. Lakini akapewa haya yote, haya apewa, alishwa tu. Na wewe mwanamke usikubali. Na hapa ndio twaje katika ulazima wa kutafuta ilmu ya kisheria kwa waume na wake, haswa katika lile jambo ambalo lamhusu, lile jambo ambalo lamhusu. Kwa kuna ulazima wa kina mama kusoma kwa mfano ahkam za idda, iddatu talaq na iddatu wafa, mambo kama ni lazima ayasome ili asichezewe. La sivyo utavishwa vitu vya ajabu ajabu. Unaweza kuingia ukamwona wewe khalati yako nini uko katika eda kwa mfano, umekwenda kumtembelea, wamwona amejifunika na kitambara cheusi hivi, haonekani chini kama yani amejifunika kabisa. Kuna nini bwana? Naambua nka hivi siku tatu. Nani ankwambia? Jirani fulani asema yeye alipofiwa na mumewe alifanya hivi. ايش hadhi alkhuzabalat hadhi? Haya mambo haya yote haya yawafikia kwa sababu wengi wako mbali na ilmu. Wengi wako mbali na ilmu. Kwa kina mama, amkeni, someni, msikubali dini ya rawahu jirani. Hakuna dini rawahu jirani bwana. Dini ni qala Allahu qala rasulu. Na mtu akikwambia kitu muulize, hili ulitoa wapi? Hadithi gani nsema hivi? Nyi hamjaona nyi watu. Kuna watu wachezewa. Kuna ile barua yatoka kwa mwenye kulinda kaburi la Mtume. Mshaisikia barua? Mpaka leo yatembea ile barua. Kutoka sisi watoto mpaka leo. Siku moja, si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume pia. Siku moja nakutana na mmoja katika ikhwa barabarani. Nafikiri ilikuwa siku ya Jumapili hivi ama siku yote ambayo hakuna kazi. Vipi, salama, alhamdulillah. Natafuta mahali pa photocopy bwana. Wallahi alazim. Kunani? Khali yangu bwana nisumbua sana. Angalia nitoka kwa nani? Khalati yake. Mama huko nyumbani anisumbua kwa nini? Bwana niletewa hii barua, na yeye akaipokea barua. Pale imeandikwa alipewa mtu fulani ile barua akaidharau, akafa baada ya siku tatu. Salala, watu wa bid'a nyinyi, mtaua watu nyinyi wenye ugonjwa wa moyo nyinyi. Aya, fulani alikataa kuipiga fotokopi kupeleka kwa watu 10, akafutwa kazi. Na fulani akafanywa hivi, vitisho sio pale vaandikwa. Sasa yule mama maskini amepewa kule nyumbani, na wewe usingeipokea kama mkweli kwa mfano. Barua kama hizi sitaki. Ikiwa mkweli kwa mfano. Uongo mtupu umefanya watu wazungushwe vichwa kwa miaka. Yani hawa watu kama hawashukuru watu wa sunna kwa kuelimisha upumbavu huu, kuwatoa kwenye ujinga kama huu, wallahi wafawashukuru sana watu wa sunna. Maanake makhurafi wangeambia sawa, si ndio wanavyofanyiwa. Kunani baba, natafuta photocopy, asema lazima mpige hii 10 kisha nitafute watu 10, nitafute wajinga wenzako 10 wapi? Wewe akili yako nzima. Naambia hebu ilete karatasi. Wallahi ambia hebu lete karatasi. Kaikatakata, kaambia acha mimi mfutwe kazi, nife, mfanyike kila kitu, mimi nitakufa, mfanyike kila kitu. Nairarua hii. Upuzi huu. Nani aliyekwambia kaburi la mtume lina mlinzi? Nani ankwambia? Ambaye ashakwenda Masjid Nabawi kule akaona, unaona kaburi la babu yako huwekewa mtu akafagia fagia pale. Nani aliyesema Mtume Muhammad sallam kwa kaburi lake kuna mtu amewekwa kazi yake kufagia fagia? Mwanzo nani aingie katika kaburi la Mtume sallam? Nani waliona kaburi la Mtume sallam ambalo limezungukwa na ukuta wa kwanza, kisha nje yake pili, kisha tatu, mpaka ufike huko ndani? Yani kile unachokiona wewe ndani yake yenyewe kuna ukuta mwingine. Hakuna. Wacha mimi na wewe tuseme kwa mfano Al-Malik Salman hafidhahullah leo akasema mimi nenda kuangalia kaburi la Mtume sallam, hawezi kuliona. Hauwezi kuliona, limefunikwa, huwezi kuona. Kwa ufupi, kuna kama mfano wa bakuli hivi ya chuma, tangu enzi hizo imefunikwa chini mita kadhaa chini na juu hivi, huoni uko ndani. Kwa lile tukio la wale walikuwa wataka kuchimba kaburi la Mtume sallam kutoa maiti yake.
Ikazikwa hivyo chuma, kisha kukajengwa tena. Kwa hiyo yule anayekwenda kuchungulia yuona ukuta wa pili, haoni hata ile ya kwanza. Alafu pia wengine wazungushiwa picha kaburi la Mtume sasa limejengwa hivi. Salala jamaa, moto tofanyana hivi. Wajua saa nyingine mtu mwambie angalia angalia taratibu, hebu heshimu akili yangu kwa hisani zako, na kuomba akili yangu hii iheshimu tu basi, usinifanye mjinga. Sasa wewe chukua hilo. Lakini watu wamedanganywa, na haswa haswa upande wa kina mama. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah asema, wa min dhalika anna ta'allum al-ilm wajibun ala ar-rijali wan-nisaa, ni wajib kwa wanaume na wake. Watu wasifanye ihmal kwa watoto wa kike kuwasomesha dini. Ni mwanzo ni muhimu sana, sababu wao ndio wanaokaa zaidi na watoto wao, wakawalea watoto wao. Kwa mtoto wako ukitaka kumlea kisawasawa, ni ilmu ifike kwa nani? Kwa watoto wa kike. Ndio kesho wawe akina mama ambao watawalea watoto watakaokuwa katika misingi ya dini. لأنه لا يمكن عبادة الله سبحانه وتعالى التي خلقنا من أجلها إلا بتعلم العلم الذي نعرف به عبادة ربنا. Kwa sababu haimkiniki, haiwezekani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuifanya ibada ambayo kwa ajili yake Allah ametuumba sisi, isipokuwa kwa kujifunza ilmu ambayo tutatambua namna gani tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha wajibun ala ar-rijali wan-nisa an yata'allamu umura dinihim, la siyama umur al-aqida. Ni wajib kwa Waislamu waume kwa wake kujifunza mambo ya dini yao, haswa suala la aqida, kuisoma tauhid na aqida kisawasawa, sababu hapa ukiteleza ni moto, waliyadhu billah. Tena yawezekana ikawa mtu akateleza pakubwa ikamtoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Wa qawluhu thalath masail, qala at-ta'allum huna ma'nahu at-talaqi 'an al-ulama wal-hifdh wal-fahm wal-idrak. Hadha huwa at-ta'allum. Kujifunza hapa yamaanisha kupokea kutoka kwa wanawavyuoni, ukahifadhi, ukafahamu, ukadiriki na kuelewa. Hii ndiyo kujifunza. Laysa almuradu mujarrada qira'atin au mutala'atin hurra kama yusammunaha, hadha laysa ta'alluman. Sheikh Al-Fawzan asema sio makusudio mtu kusoma tu peke yake vitabu, angalia tu asoma free reading, asoma huku na huku akaita kuwa hii ni kujifunza. La, inma at-ta'allum huwa at-talaqi an ahli al-ilmi, kujifunza ilmu ni kupokea kutoka kwa wenye ilmu, maa hifdhi dhalika wa fahmi wa idrakihi tamaman, pamoja na kuyahifadhi yale yanayosomeshwa na kuyafahamu na kuyadiriki vilivyo, ukayafahamu inavyostahili. Hadha huwa taallum sahih, hii ndio ilmu sahih. أما مجرد القراءة والمطالعة فإنها لا تكفي في التعلم وإن كانت مطلوبة. الشيخ الفوزان سيما أما كسومة فهي مطالعة soma vitabu na nini haitoshelezi katika kujifunza, pamoja na kuwa hili jambo latakikana kwa talib ilm, hatakikana asome vitabu vya ulama wa sunna, وفيها faida lakinaha la takfi, na kuna faida kubwa ndani yake lakini haitoshelezi. Wala yakfi al-ikhtisaru alaiha, haitoshelezi mtu kutosheka na kusoma tu vitabu. Kwa hili jambo la kusoma vitabu latakikana kwa talib ilm, na pia hili lina upungufu. Wacha kutafuta ilmu kwa wale wenye elimu, na upande huo pia wanaosema wao watafuta ilmu kwa vitabu pia hawasomi sawa sawa. Ndio Sheikh Al-Fauzan anazungumzia hapa. Wala yajuzu at-tatalmudhu ala al-kutubi kama huwa al-waqi'u fi hadha al-waqt, haijuzu kwa mtu kuwa mwanafunzi wa vitabu peke yake kama ilivyo waqi' ya nyakati hizi. Lianna at-tatalmudha ala al-kutubi khatirun jiddan يحصل منه مفاسد وتعالم أضر من الجهل. Asikiza hapa sema nini? Kule mtu kuwa mwanafunzi wa vitabu tu ni hatari kubwa sana, uharibifu unaopatikana Na taalum ni mtu kujivika kilemba cha uwanawachuoni na bado hajafika, jambo ambalo lina madhara zaidi kuliko ujinga. Billah alaikum, hizi system za leo zinazotumika katika kupata shahada ya jamia fulani kwa kusoma online, mfano mtu hasomi kabisa kwa maulama, hasoma online, ana mashahada huyo. Akija akuonyesha shahada hii napata university ile, shahada hii university ile, ulikwenda ukasoma? Naambiwa soma hapa na hapa na hapa, kisha nifanye research hii, kisha nitapewa, na wapata shahada. Kwani yule yuamuona huyu, labda pengine hata ameandikiwa na mtu, ile bahth pengine ni mtu mwingine amemwandikia, akafanya research akaichukua kanunua zauzo. Siku hizi pia ukitaka pia zauzo, yabiun, yuachukua yuwaweka pale, aja na jishahada. Kisha eti huyu amuona mwenzake amekaa msikitini kwenye halakati wasoma, yatahanjam alayhi, yuaje ajiona ni mjuaji, yataalam ala nnas. Hadha taalum, hii taalum tunaiona leo imetokana na watu kama hao. Mtu haja kaa chini akasoma kwa mashekhe na wenye elimu, ghafla waje kumwona ana shahada hii ana shahada ile. Wengine mpaka usema utatuambia wakati ule hatuna shahada, sasa tuna shahada. Shahada yako utakwenda nao kula, lakini si taalimu. Na ndio maana pale waje kumwona mtu ana shahada kubwa, ambaye hata hutuba ya Ijumaa utaona vitu kama ile yuko fiti kwenye choki, yule hayuko fiti kwenye hutuba. Ukimpa choki yule ajua kusomesha, sasa hajui kutoa hutuba, hajui kusomesha misikitini, atajua kushika choki. Shekhe wa choki yule, choki maana yake anakiingia darasani ndio yajua kufundisha. Hii ni taalum, na wengi katika watu leo wameingia katika mtego kama huu anavyosema Sheikh Al-Fauzan. Na madhara yake taalum ni mabaya kuliko jahil. لأن الجاهل يعرف أنه جاهل ويقف عند حده. Sababu jahil ajua mimi jahil, asimama katika mipaka yake. Lakini almutaalim yara annahu alimun fayuhillu ma harrama Allah wa yuharrimu ma ahalla Allah. Lakini yule mutaalim ajiona yeye amefika. Mwanzo yeye akubali hata umnasihi. Mimi ni daia mkubwa mimi, utaniambia nini bwana? Wewe uniambie chochote. Sasa hapa huyu wamsukuma mwenzake kumwambia samani bwana, lakini wacha nikwambie ukweli, huwa hata hueleweki ukisomesha, hata hueleweki wazungumza nini. Kama hivyo ndio unavyojichukulia wewe, kwa wajichukulia wewe mwana wa chuoni mkubwa, basi hata sijui huyo mwana wa chuoni atakuwa vipi. Sasa kuna baadhi ya watu wanahidi jambo la taalum mpaka afikia kuharamisha halali na kuhalalisha haramu kwa sababu ya taalum. Na hili jambo limeenea sana sasa hivi, limeenea sana, yaani mpaka mtu mavazi yake zabadilisha. Kwa maana mtu amevaa jubba akishapiga na ile shala hapa kifuani, basi hakuna mfano wake. Hii haramu, hii halali. La, hu hajui chochote katika misingi ya ilmu wala, basi tu amepata shahada kwa kusoma soma online. Na mimi huona hizi za tangazo siku hizi, jamia fulani imefungua online. Ya akhi, msijisumbue na mambo, msijisumbue. Kama wewe hujakaa chini kusoma kutafuta ilmu, usijisumbue. Hii labda mtu yataka tu kwa ajili ya kazi, kutafuta kazi mahali fulani, basi lakini kuna faida gani kikweli? Yani tuzungumze ukweli. Ama kwa sababu ulimwengu umegeuka wa shahada tu, ulimwengu ukawa shahada, wewe kusanya tu kwenye kliniki hii, ukifika kliniki hii uchukue na kliniki ile na hospitali ile uchunguze, wakusanya tu makadi ya hospitali, na wewe mwenyewe bado ni mgonjwa. Hakuna faida yoyote kubwa inayopatikana ndani yake. Wayatakallamu wa yaqulu ala Allah bila ilm, kisha azungumza amsemezea Allah mambo bila ya ilmu. Falmas'alatu khatiratun jiddan, haya mas'ala ni hatari sana. Falilmu la yu'khadhu min alkutubi mubasharatan inma alkutubu wasail. Sheikh Al-Fawzan anasema ilmu haichukuliwi katika vitabu moja kwa moja. Vitabu ni njia ya kupata ilmu, lakini baada ya kuchukua ilmu kwa wale walio na elimu.
Si kuchukua elimu kwa kusoma peke yake. Amma haqiqatul ilm fa innaha tu'khadhu 'anil ulama jailan ba'da jail, generation na kizazi baada ya kizazi, watu wasomeshana na ulama wasomesha. Na leo walillahi alhamdu wal minna, ikiwa wataka hiyo online unaizungumza wewe, basi kuna audio za wana wa vyuoni wamesomesha vitabu. Kaa chini, sikiliza, chukua kitabu, anza kuanzia mwanzo. Kwa mfano Sheikh Al-Fauzan amesherehesha al-Qawaid al-Arba'a, weka ile audio, sikiliza, shika kitabu, chukua kalamu yako, fanya taaliq. Ikiwa huwezi kufika, basi hii njia leo Allah ameifanya sahali, waweza kusoma kupitia njia hiyo, sababu unaosikiliza audio huko sawa na yule aliyekaa moja kwa moja. Kuna mambo makubwa mengi atayapata alikaa moja kwa moja, lakini si kila mtu aweza kusafiri. Sasa huwezi kusafiri, lakini Allah amekufanyia sahali. Leo ile sauti ya yule mwanachuoni kule aliko waletewa mpaka juu ya kitanda chako, wasikiliza, wafuatilize. Tuna udhuru gani mpaka mtu akaye asome online bila ya kusikiliza maulama wasomesha nini wala nini? Ni tu ambiwa fanya research hii, ukishaifanya hii wapata shahada hii. Kwa mtu aweza kununua ile research akaiweka, kisha mashallah kesho wamuona tembea na shahada. Walkutubu inma hiya wasailu litalab alilm, so vitabu ni njia katika njia za kutafuta ilmu, sio kwetu vitabu havifai. Lakini Sheikh Al-Fauzan anazungumzia wale ambao moja kwa moja hawataki kukaa chini kusoma, wataka moja kwa moja kuchukua kwenye vitabu. Na ndio pale asoma kile kitabu haelewi au yuelewa anavyotaka yeye, akafanya vitu vya ajabu sana. Hii ni makosa. Wallahu almusta'an. Kisha kaanza alula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan insha Allah ta'ala. Hayo tutasoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.